Vumbi leo. Wana wenye timu yao mnanishambulia sana. Wenye timu yao hao ni viongozi wa matawi yote wamekutana hapa, nafikiri Dar es Salaam haya. Sidhani kama viongozi wa tawi la wabishi walishiriki pale.
Ndugu yangu nimuona leo yupo hapa hapa.
Hao ni viongozi wa matawi kwa niaba ya wanachama wote wameshirikiana na wazee. Wanasema
Wazee wamerudi tena.
si umeona pale mwenyekiti wa baraza Mzee Msumi.
Sema yule bwana alichopiga leo. Unajua kabisa hii shughuli leo.
Mechi hakuna. Kina Mbezi msijisumbue kukata tiketi kina Nzembu. Na tumepigwa marufuku bwana. Tusifanye interview na wanachama wa Yanga kuhusu mechi tarehe 15.
Kuhusu mechi ya tarehe
Na wenye shambulia mpaka wenye haki za matangazo. Papa, mechi hakuna eh?
Yeah.
Hiki ambacho amekifanya wazee, wewe unasemaje?
Unajua mambo yote maovu yanaenea kwa watu wema kukaa kimya.
Kwa maana ipi?
Ya nafikiri haya mambo yamekuwa yakifanywa na Simba, yamekuwa yakifanywa na Yanga, lakini pasipo viongozi wa klabu hizi kukemea haya mambo. Anaweza akatokea tu mzee tu labda wa Simba au wa Yanga akaongea neno zito na ile klabu isitoke kukanusha kwamba hii hapa sio tamko la klabu.
Yes.
Na ndio maana kunatokea na mambo mengi kama haya. Kwa sababu ukitaka kuona kuna muda mwingine unaona kabisa kwamba hata uongozi unauvua nguo ni maneno kama haya. Sisi ndo tumewaweka madarakani watu, sawa eh? Unapokuwa umemweka madarakani mtu, maana yake tayari mmeshamwamini kwamba yeye ni kwa niaba yenu nyinyi. Hatuwezi tukatoka wote Wanalindi tukenda kusema bungeni kule. Kuna mtu mwakilishi wetu tumemweka, yeye ndo atakwenda kusema. Lakini kama leo anakuja tu mzee Msumi, mzee Nampwapwa, mzee nani anakuja, mzee Mbu akaja akasema anachosema, afu na klabu imekaa kimya, huu ni uni na kuovua nguo uongozi wa nani, uongozi wa klabu.
Kwaona bwana wazee walivunja nani mlango wakaenda kufanya press pale klabuni wenyewe.
Na ndo nasema kwamba inawezekana mambo mabaya yote yanaenea kwa watu wema kukaa kimya. Sasa hao uongozi wa Yanga umekalia kimya au uongozi wa Simba unakalia kimya, ndio maana huu upuuzi mwingi unatokeaga. Sasa klabu ya Yanga wanajua kabisa kwamba wao wameuza mpaka haki zao, kwa sababu kuna mdhamini wa ligi, pesa wamechukua.
Yes.
Leo unaenda kusema kwamba asifanye promo hivi, yaani katika akili tu za kawaida, katika akili tu za kawaida ukifikiria tu kwa kutumia ubongo, sio mambo mengine.
Na nimeona hapa mzee akawa anasema kama kuna kiongozi yote ambaye atapeleka timu, anasema kabisa yule mzee anasema kama kuna kiongozi yote ambaye anataka kupeleka timu ajitokeze.
Wanasema wameweka. Sasa umesikia haya mambo mengine ni ya kukaa wenyewe kama klabu, na kama hiki wanachodai kina haki, unatoka uongozi wa juu. Utoke uongozi bwana, sikiliza.
Yes.
Kutokana na hili na hili na hili na hili sisi hatufanyi hivi. Na ndio maana unaona kila siku ukienda bodi ya ligi yote TFF wanakuambia sisi tunachojua kwamba mechi ipo tu. Kwa sababu hatujamuona kiongozi wa Yanga yoyote amekuja kukanusha. Tunawasikia tu hao kina mzee Nampwapwa, Shiva, si nani, unaona?
Bwana mzee Uledi.
Kwa sababu haiwezekani, haiwezekani, yani kila mtu anatoka tu alikotoka huko anakuja anaongea anachotaka kukiongea yeye, lakini anasema kwamba hatuwezi kucheza kwa sababu bodi ya ligi bado inaongozwa na Mguto, si ndio? Ambaye amepoteza sifa za kuwa mwenyekiti wa kamati ya bodi ya ligi, si ndio? Lakini vile vile bado kuna mtendaji mkuu Almas Kasongo, wao hawamtambui. Kwa hiyo hawawezi kucheza hivyo, ushaona? Juzi wamecheza CRDB, walikuwa wanacheza chini ya kiongozi gani?
Bodi ni ile ile moja.
Lakini mechi nyingine zote ambazo wanacheza ukiachana hii tu wanacheza chini ya uongozi gani? Ndio maana nasema kwamba kuna maneno mengine yanawezekana kama wanarishwa kama kasuku, ndio wanakuja kuyatoa hapa. Vile vile wanasema kwamba sisi tuliambiwa kwamba kuna uchunguzi utafanya, kule uchunguzi mpaka leo haujatolewa majibu. Hivi uchunguzi unalazimisha kwamba lazima uwe siku moja? Hakuna limit ya kwamba uchunguzi huu unafanywa siku tatu. Uchunguzi unaweza ukafanywa hata mwaka.
Si unataka nani aliyosababisha nani? Aliyosababisha vurugu, aliyosababisha mchezo kutofanyika.
Vurugu, yes.
Kwa maana kwamba uwezi ukalazimisha bwana Machela amesema mnataka kufanya uchunguzi.
Mm.
Kwa hiyo mbona uchunguzi unakwenda vipi? Hakuna. Lakini issue ya kucheza mechi wakati uchunguzi unaendelea ipo, na ndio maana unaona unawezekana ikawa mtuhumiwa, ushaona, bado ana kesi yake, ushaona.
Mm.
Akawa yuko nje kwa dhamana, lakini bado kesi inaendelea kutajwa, yuko nje kwa dhamana.
Kwa maana yako Papa, unataka kuniambia kwamba hawa wazee kama wamekurupuka kuja kuongea ili mbele ya waandishi wa habari.
Sio wamekurupuka,
Mm.
kwa sababu ni kitu ambacho kimepangwa.
Mm.
Inawezekana ikawa ambacho tunaenda kukiongea wao wanauvua uongozi, unauvua nguo uongozi wa klabu ya Yanga.
Hawakupaswa kuzungumza wao.
Sisi tunataka wazungumze viongozi. Hivi si ile timu ya Yanga sina rais? Si kuna mtu anaitwa rais?
Mm. Yupo.
Tena ni rais wa vilabu Afrika.
Mm. Mwenyekiti wa vilabu.
Unaona, mwenyekiti wa vilabu, lakini rais wa klabu ya Yanga.
Mm. Mm.
Maana yake hiki cheo ni kikubwa sana kuliko hata mzee Msumi.
Uledi. Wazee unaungana nao ha?
Always so.
Na viongozi wa matawi kina Omari. Tumia sana yeye kwa sababu tuko naye karibu hapa.
Mwenzetu tuko naye karibu jirani hapana.
Jirani hapa. Familia
Familia
Family. Hiyo sio familia, ni family. Achelewe muda wote
Tunakuwa naye.
akapindua meza. Kwangu mimi naona kuna kitu hakiko sawa sawa. Na mara nyingi napata ukakasi kwenye mpira wetu kama bado ambavyo, na kwenye hili ndo narudi pale kwa rais wa TFF alisema kachezeni nini?
Sinema.
Sinema.
Kwa sababu yes, kwa sababu gani?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba sinema zinaendelea.
Yanga ni timu ambayo ina uongozi kamili, na uongozi kamili ambao umewekwa madarakani na hawa hawa wenyewe ambao leo wanapiga kelele. Na kama wao ni uongozi kamili, kwa nini hawatoki hadharani wakasema kwamba hiyo mechi haipo, si ndio? Haina haja ya wewe kwamba Machela unaposema kwamba bwana mimi sitaki kufanya jambo, hauna haja kumtumia mwanao au babu yako wala yoyote. Ni kwenda kusema bwana sisi hili jambo tufanyaje? Hasilifanyi, si ndio?
Mm.
Kitu rahisi tu. Lakini ukija kwa Yanga nadhani ni story tu, kila siku hatuchezi, kila siku hatuchezi, muda si unasogea. Na hauna haja ya kupiga kelele.
So alishasema mara kwanza kwamba sasa hatuchezi, si basi.
Sio alishasema kelele za nini? Kelele maana yake nikitaka kudhoofisha baadhi ya watu waone kwamba hili swala lina pressure kwa kiwango kikubwa, kiasi kwamba hili swala pressure yake ilishashushwa. Waziri alikwenda alizungumza nao, na waziri akasema kwamba wenye mamlaka watafanyaje? Watakuja kutoa maelekezo. Lakini ikienda mbali zaidi, Yanga walikwenda kukata rufaa wapi?
Kasi.
Basi.
CAS, ambapo kule ni maamuzi ya mwisho kabisa ngazi ya vilabu na wanachama wa FIFA kwenda kukata nini? Rufaa.
Unafahamu?
Wamekwenda kule wakagonga mwamba.
Mwamba.
Walipogonga mwamba, wenye mamlaka wakarudi wakasema kama mmegonga mwamba, manake wao wako sahihi, si ndio?
Mm.
Sababu ukienda kwenye kesi ukishindwa, maana yake yule uliyekwenda kumshtaki yeye yuko safe.
Safe.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Na bodi ya ligi alichokifanya ni kuupangia tarehe huo mchezo. Hilo la kwanza. Kila pili, Yanga na wachezaji wa kimataifa hapa wa ndani, lakini pia sasa hivi hapo kwenye mchakato wa kusajili wachezaji wengine.
Wengine
Hivi nadhani wachezaji wa huko ambao wanajielewa wanaweza kuja kwenye klabu ya aina hii. Sio, nafahamu vizuri. Yaani unaweza kuja kwenye klabu ya aina hii kwamba tushinde kucheza michuano ya kimataifa mwakani au tushinde kupata bonus ya milioni mia ngapi ile ya kuchukua ubingwa.
500.
Yes, kuna 500, alafu kuna moja ya sponsor pale 100 pale na
500 afu kuna 100.
Sio, nafahamu vizuri.
pia
Na kuna bonus
Ya
na bonus nyingine zaidi ya 700 800.
zile
kwa sababu ya kutocheza game moja. Is this right? Kuna mtu ataweza kuja kwenye hiyo klabu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo licha ya kwamba ya utoto unaofanyika, mimi naita utoto. Huu unaofanyika ni utoto. Hata ingawa hao wanaozungumza ni watu wazima, wana hoja ya msingi kwamba bwana tunataka wale uchunguzi waje walete matokeo,
Hivi si wanasemaga kama ukiwa mtu mzima akili zinarudi?
zinapungua. Lakini sasa bahati mbaya si kuna vijana pia pale nimesikia wanasema tuchezi.
au unarudi utoto.
Wale walikuwa wanashangilia tu.
Ehe.
Sina viongozi wa matawi walikuwepo pale.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba kikao cha leo pengine jana niliamini na nilisema hapa pengine kikaja na majibu tofauti kwamba bwana tumepiga kelele, mwenye kusikia amefanyaje? Amesikia. Mwenye kosa amefanyaje? Anajulikana. Kwa sababu sijui unaelewa.
Kinapigwa. Yeah.
Sisi tunakwenda kukipiga, lakini ngoma ikitokea tena sisi hatufanyaje? Hatuji uwanjani. Kwa sababu ni watu walete sababu 1 2 3 zenye mashiko.
Bana, tutarudi nafikiri Ali amezungumza leo kamwe.
Jambo la kwanza amezungumza kuhusu tiketi. Na mimi kuna mjadala mkubwa ambao inabidi tuzungumze na pengine tutauzungumza pia kwa sababu mwenye ili timu ipewe pointi 3, si ndio? Si ndio? Natakiwa wale officials wao wamefika uwanjani na timu nyingine hiyo imefika, utaratibu ufanyike, si ndio? Yanga mpaka leo hajatangaza kwamba mechi itafanyika uwanja upi, si ndio?
Ya swala uwanja si unaeleweka, uwanja upi kivipi?
Upi? Kwani ule umefunguliwa kucheza ligi kuu?
Hapana. Yes, hapana.
Kama ratiba silikuwa inaonyesha Benjamin Mkapa na wenye uwanja Benjamin Mkapa, ukiingia pale bodi ya ligi ukiangalia mechi ni Benjamin Mkapa, haikuandikwa to be
Imeonyesha wazi Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa tumekubaliana. Announce it.
wanale to be nini
Wataonyesha.
Afu issue ya kufungiwa haikufungiwa katika ligi, na kama ligi wanaofungia ni wao na wanaofungulia ni wao.
na ameshasema na sio amesema juzi
Walisema iko vizuri. Kwa hiyo maana yake hilo limeisha kwamba uwanja ni Benjamin Mkapa. Sasa swala viingilio nadhani majibu yamepatikana. Lakini kwangu mimi nilikuwa na hoja zaidi kwenye timu ya Yanga. Na hoja yangu kubwa ilibezi kwenye namna ya uweledi wa utendaji wa kazi. Ndio ambao pia papa hapa ameuzungumza. Na pengine watu unaweza ukawa oya oya tu ukajua kwamba labda watu tuna interest na kitu fulani.
Kwamba labda uipendi Yanga, wewe uipendi Simba.
No. Sisi tunachokizungumza ni kwamba yani taratibu hizi zikiendelea, si ndio? Mchezaji gani ambaye anakwenda kwenye klabu ambayo pengine inakosa ubingwa kutokana na jambo la kutocheza mechi?
Lakini umemsikia Kamwe vizuri hapo.
Yeah.
Kuna sehemu amesema kama alivyosema mzee Msumi.
Hakuna.
Kuna sehemu amesema hatuchezi.
Hakuna, hajasema. Na ndio maana nawaambia yani swala langu mimi
Amesema mechi haipo. Lakini hajataja mechi ya Yanga na Simba. Hakutaja dabi. Amesema mechi, sasa inawezekana ikawa mechi isiyokuwepo ya Tanzania Prison.
sio naelewa. Yaani anaogopa kufungiwa. Sasa miaka mingapi huyo?
Ndio maana nimekwambia kwamba
miaka miwili ya matazamio,
Ampewa miaka miwili ya matazamio.
sasa viongozi ndio wanaingia hivyo.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni wakati viongozi wa Yanga wasiwatume machawa kuja kuzungumza, wala wasiwape tabu wazee wa watu kupata laana kutoka kwenye watu wengine au vijana kuonekana vijana wa hovyo katika mambo ambayo uongozi tu unaweza ukasema kulingana na kikao chetu cha bodi nini, bodi ya nini wanaita? Wanaita nini ile?
kamati ya utendaji,
Kamati ya utendaji ya club tumekubaliana.
Kamata tumedhamiria baada ya kujiridhisha kwamba hatutocheza mechi hamna mpaka pale ambapo tutapata majibu.
Kwa sababu Imanda amesema barua zote zinatoka TFF kwenda kutoka kwenye bodi ya ligi kwenda kwenye vilabu. Na kuna barua kutoka kwenye klabu kwenda kuhusu swala la kupanga michezo. Otherwise hizo klabu iseme kwamba labda tunabadilisha mchezo namba fulani, baada ya kucheza uwanja wa KMC ambao anatumia kama uwanja wao nyumbani, tunaenda kucheza uwanja wa Ilulu. Kwa sababu ni sheria kwamba mechi moja unaweza ukacheza mechi mbili, ukacheza kutoka kwenye uwanja wako wa kawaida.
mechi mbili.
Hivi Yanga si wana sio Ntine?
Hilo.
Yes.
Kuna andiko lolote ambalo wameandika kupeleka bodi ya ligi au TFF kusema kwamba sisi hatuchezi mechi?
Na ndio maana jana alisema hapa nani msemaji wa bodi ya ligi kwamba hakuna
Karim.
Karim Boimanda Hamna.
hajapokea barua yoyote kutoka Yanga.
Sasa mtu anasema unakaa kwenye kahawa unasema tu hatuchezi kesho.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hatuchezi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani viongozi wa Yanga pamoja na kamati yao ya utendaji wakae chini wajue umuhimu wa hii mechi kwa timu yao, sio kwa timu nyingine, kwa sababu hapa ndio ubingwa upo, lakini hapa pia kuna bonus za mahela zipo, na unajua wachezaji ni watu ambao licha ya kwamba wanacheza, lakini trophy ni kitu cha kwanza ambako mchezaji anafikiria. Na ndio maana kwa rahisi kwa baadhi ya wachezaji kutoka leo tulikuwa tunazungumza kuhusu swala la Faisal kutoendelea kubaki wapi Azam FC, licha kwamba mwekewa mzigo mzito, lakini anaona pale kwamba masuala ya trophy kwao ni magumu kuchukua makombe.
Azamu mkubwa
Kwa hiyo maana yake mchezaji akisha staafu, kitu kikubwa ambacho anabakiwa nacho kama icon ni kwamba alichukua makombe mangapi ya ligi kuu akiwa na timu gani na alifanya nini. Sasa hii maana yake ni kuwanyima haki wachezaji wao kwamba wamepigana kwa muda mrefu na walikuwa wanapigania nini? Kupata ubingwa. Sasa leo unaenda kuambiaje na wachezaji hatuchezi?
hakuna.
Yaani imekaaje yani?
Lakini mimi bado narudi pale pale. Hakuna Yanga ya hivyo. Hizi kelele zote unazosikia mechi inachezwa.
Mbona
Kwani ile hivi ilikuwa 60 ngapi 90 ile? Si hawakwenda?
yes.
Mwaka 21 2021.
Hawa wanaweza Yanga, yani Yanga wanaweza kutokwenda.
Achana na hiyo. Kuna ile ya miaka ya nyuma nasikia kuna game moja hakutokea.
Hivi ile mechi ya kupishana muda ilichezwa tena ile.
Ilichezwa.
Ilichezwa,
Ilichezwa, ilirudiwa, yes.
Ile ilichezwa.
ilipangwa tena mwaka 2021.
Yes, ambayo Yanga.
Mimi kama nilivyosema nasubiri tarehe 10. Bado niko pale pale.
Mechi ya ubingwa.
Utaratibu wangu huko Bwana Machela, utaratibu wangu hujabadilika.
Hii inagongwa.
Tukiwa hai tarehe 10 ikipita shwa 11 Ah, hiyo ngoma ipo baba.
E bwana, mechi inagongwa.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.